Kwa kweli tuliogopa. Kwa mimi taarifa kwanza nilizozipokea, kijana wangu aliniambia kuna mtu kafa hapo nje getini kwangu. Kwa hiyo nikashtuka. Nikakimbia mbio. Na baadhi ya watu wakawa naomba waje fanya nini? Kumgeuza, tukazuia kwa sababu kulikuwa kuna alama chini za kama kulikuwa na dalili ya mvutano. Sasa tukajaribu kuzuia watu wasikanyage zile alama zikapotea, ili polisi wakija wapate ushahidi kamili, lakini dakika mwishoni ilishindikanika.
Anamkanda akaekea kwenye shingo, ina maana inaonekana yani kabla ya nanili alinigwa sana, ina maana bodaboda alikuwa amechukua mteja, amekuja maeneo haya, amefika. Baada ya kufika haya maeneo hapo, nafikiri abiria aliyokuwa amembeba alikuwa ni mhalifu, akawa amechukua pikipiki.
Vyombo vya dola, la ushauri wangu walifanyie kazi ili swala la hiyo njia. Hiyo njia watu wanakabwa hiyo. Watembea kwa mguu, ikifika saa 2 tu saa 3 huwezi kumuona mtu, wote wanajifungia ndani. Hiyo njia sio salama. Inagiza sana. Na ushauri wangu wao ni viwanja hivi hapa, kama hawawezi kujenga wauze, watu wajenge.
Alionekana kuwa amekunywa maji mengi, na eneo hilo ni eneo ambalo lilikuwa na maji mengi kufuatia mvua kubwa ambayo ilinyesha katika siku ya jana. Kwa hiyo kwa kuwa pikipiki yake haijapatikana, tunaendelea na uchunguzi ambapo tunategemea kesho uchunguzi wa kisayansi utafanyika postmortem ili kuweza kubaini chanzo halisi cha kifo ni kitu gani, kwa maana kwamba mwili wake haukukutwa na jeraha.